Ndugu mgeni rasmi, kwenye upande sasa wa majengo, mradi unatarajia kujenga majengo 8, matano yakiwa hapa Mabibo na matatu yatajengwa kwenye kiwanja cha kimataifa cha Kilimanjaro. Serikali itupatia hekta 60. Kwa hiyo mradi huu, kwa sababu kule ndio tunategemea kufundisha marubani, mchakato wa hayo majengo matatu unaendelea vizuri na naamini Kaboko ataweza kutusaidia. Kwa hiyo tuliagiza vifaa vya kufundisha huduma ndani ya ndege, Mheshimiwa mgeni rasmi, vimeshafika, viko bandarini tayari, lakini majengo leo ndio tunaweka sahihi mkataba. Kwa hiyo tutakuwa na challenge kidogo ya kuvihifadhi vifaa kwa mwaka mmoja. Ukiona tulivyoingia hapo, tumejaribu kuona baadhi tunaweza kuvinstall hapa chini temporarily vikaanza kutumika, lakini vingi ya vile vifaa itabidi tuvihifadhi kwa usalama mpaka majengo yakishakamilika tuweze kuvinstall.
Leo tumejumuika hapa kwa ajili ya hafla sasa ya kusaini mikataba ya ujenzi ya majengo matano kama tulivyoelezwa na mkuu wa chuo, yanayofadhiliwa na mradi huu wa EASTRIP na ambayo yatajengwa katika kampasi hii ya hapa Mabibo. Tunafurahi na tunatambulisha umma kwamba majengo haya katika kampasi hii ni matano, lakini tutajenga majengo mengine matatu katika pale uwanja wetu wa Kilimanjaro, uwanja wetu wa ndege wa Kilimanjaro. Majengo haya matano ni sehemu ya majengo manane yanayokusudiwa kujengwa, na tunakuhakikisha kuwa tutatoa mafunzo na elimu yenye weledi. Tumeona picha 3D visuals ambazo tumeziona hapa zimeanza kuashiria ule umahiri ambao unaenda kupatikana kwa kupitia matumizi ya majengo haya.
Mwisho ni waombe constructors ambao mnakwenda kupewa hii kazi. The government have decided to invest because we believe by investing one day the country is going to harvest from this investment that we are doing. Kwa hiyo ni muhimu mradi huu ufanyike kwa ubora, ufanyike kwa wakati. Bahati mbaya hapa kuna mkuu wa wilaya kijana na hachoki. Kwa hiyo I'll be coming every day and then professor wanakwenda sawa ama vipi? Au sio jamani? Kwa sababu hawa wataalamu wangu hawa wanataka lile jambo likamilike, nafasi ya kufundisha mazingira yazidi kufanya nini? Kwenda vizuri. Lakini pia mmesikia, you have heard, tumepokea vifaa tayari, vipo vinasubiri maeneo ya kuviweka. Kadri vinavyokaa vinaharibika, maana vimeletwa ili vifanye kazi. Vikikaa muda mrefu bila kufanya kazi pia itatuletea shida. So I believe everybody will have a role to appreciate and respect the contract that we were going to sign today. If you go against the contract, then you'll be going against the wish of the government. And that has the consequences. Hatuwatishi, tunawakumbusha kwamba ni muhimu sana huu muda ambao tutakubaliana basi tuuzingatie, ili matarajio ya wanafunzi, matarajio ya walimu, matarajio ya elimu kwa ujumla yaweze kufikiwa.